Ikulu ya Urusi imepuuzilia mbali uwezekano wa kufanya mkutano kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky licha ya shinikizo jipya kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump ambaye ametoa wito kwa viongozi hao wawili kukutana ili kujadili njia za kumaliza vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Wito huo wa mazungumzo umeibuka baada ya Trump kukutana na Rais Putin mjini Alaska wiki iliyopita, mkutano uliofuatia kwa kukutana kwake na viongozi saba wa Ulaya pamoja na Rais Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu. Katika mazungumzo yake, Trump alikiri kuwa mzozo huo ni mgumu kusuluhisha na alikubali kuwa huenda Putin hana nia ya kumaliza uhasama. "Tutajua kuhusu Putin wiki kadhaa zijazo," alisema Trump siku ya Jumanne. "Inawezekana kwamba hataki kufanya makubaliano." Aliongeza kuwa Putin anakabiliwa na wakati mgumu, ingawa hakutoa maelezo ya kina kuhusu kauli hiyo. Siku ya Jumatatu, Rais Putin alimwambia Trump kuwa hana pingamizi na wazo la mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraine. Hata hivyo, kauli hiyo ilionekana kupingwa haraka siku iliyofuata na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov aliyesema kuwa hakutakuwa na mkutano wa moja kwa moja bila maandalizi ya kina. Lavrov alisisitiza kuwa mkutano wowote wa aina hiyo unapaswa kupitia kwa hatua za maandalizi kuanzia ngazi ya wataalam hadi ngazi ya juu ya kisiasa. Hii ni kauli ambayo Urusi imekuwa ikitoa mara kwa mara katika kujibu shinikizo la kidiplomasia. Naibu mwakilishi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa aliambia BBC kuwa hakuna mtu aliyepinga wazo la mazungumzo, lakini alionya kuwa mazungumzo haya hayapaswi kuwa mkutano kwa ajili ya mkutano kufanyika. Ripoti za Jumanne zilidai kuwa Putin alipendekeza kwa Trump kwamba Zelensky asafiri hadi Moscow kwa ajili ya mazungumzo. Hata hivyo, pendekezo hilo lilikataliwa vikali na Ukraine, wakiliona kama sharti gumu lisilokubalika linaloongeza kulazimisha hali ambayo haiwezi kutekelezeka. Kwa sasa hali ya sintofahamu bado imetanda kuhusu uwezekano wa kufanyika kwa mazungumzo ya amani. Wakati Trump anaonekana kujitokeza kama mpatanishi, misimamo mikali ya pande zote mbili inazidi kudhoofisha matarajio ya kumalizika kwa vita hivyo ambavyo vimegharimu dunia kwa miaka kadhaa sasa.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.